Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nahdih wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdah la sharika lah wa la wazira lahu wa la mu'ina lah wa la mathila lah wala nidda lah laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa bado tunaendelea na silsila ya darasa zetu, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie darasa hizi ziwe ni zenye kuleta manufaa na tija katika umma huu wa Kiislamu. Inshallah, katika darasa leo nitakusomesha darasa moja tu. Watu wengi sana wamekuwa wakilalamika kwamba wanafanyiwa uchawi na wanga, wanachawiwa na wachawi, wanafanyiwa husda, wanapigwa sihiri, wanapigwa ndumba. Haya yote yanatokezea katika maisha ya mwanadamu. Sasa ikiwa kuna wanga wanakusumbua mtaani kwako, ikiwa kuna wachawi wanakusumbua mtaani kwako, ikiwa kuna watu wabaya wanakusumbua mtaani kwako, maisha yako hayaendi vizuri, riziki zako hazifunguki, kila unalofanya wewe haliwi, kwa sababu kuna mtu ameweka mkono. Sawa, ili wewe usifanye maendeleo, ili wewe usiwe na maendeleo. Sasa iko watu wengi wanakuandama sana, watu wabaya wanakuandama sana, wachawi wanakuandama sana, wanga wanakuandama sana. Basi inshallah kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, tumia njia hii, itakusaidia inshallah. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atakufungua na atawaua watu wote ambao wanakufanyia wewe hasadi, wanakufanyia ubaya, wanakufanyia wewe sihiri, na Mwenyezi Mungu atawaangamiza wote. Kwa hiyo ikiwa unasumbuliwa na watu wabaya nyumbani kwako usiku au mchana au wakati wowote, biashara zako haziendi vizuri, basi inshallah nenda kafanya hivi. Kwa uwezo wa Allah utaangamiza kijiji chote cha maadui, watu wako wote wabaya utawaangamiza. Na ikiwa kuna mtu mbaya ambaye anakufanyia husda na unamjua mtu huyo, basi kwa uwezo wa Allah fanya hivi, umtie adabu. Kinachotakiwa chukua vitu vitatu. Tuko pamoja? Chukua vitu vitatu. Kitu cha kwanza, chukua ubani mweupe. Nenda katika duka la madawa ya kisunna, mwambie akupe ubani mweupe. Tuko pamoja? Kisha chukua uvumba. Kuna ubani mweupe, chukua na uvumba, sawa, chukua na chumvi ya madonge. Wenzetu kule wanaita chumvi ya mawe. Kwa vitu vitatu hapa, ubani mweupe, sawa, utachukua hivyo viwili na chumvi ya madonge na ubani na uvumba. Vitu vitatu: uvumba, ubani mweupe na chumvi ya madonge. Ukishachukua vitu vitatu hivi, nenda nyumbani kwako, washa moto kwenye chetezo, kisha vile vitu vitatu vichanganye vyote kwa pamoja. Changanya ubani mweupe, changanya na chumvi ya madonge, kisha changanya na uvumba. Tuko pamoja? Ukisha mix kwa pamoja pale, washa moto wako kwenye mkaa, kisha choma hii bukhuri uliyoandaa, hii vile ulivyochanganya vile vitu tatu, choma, tia nia kwamba ya Rabbi, kupitia kisomo hichi ninachokisoma na kuomba umwangamize adui yangu fulani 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 fulani. Unamtaja jina sasa pale, ikiwa unawajua. Kama unamjua mtaje jina sasa, ya Rabbi, kupitia hizi bukhuri ambazo nimezichanganya na kuomba uangamize mtu fulani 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 kwa sababu ananifanyia ubaya. Ukishatia nia yako pale, kitu cha kwanza unachotakiwa kufanya au kitu cha kwanza unachotakiwa kusoma, soma alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil mara 100. Tuko pamoja hapo? Soma alam tara 100. Lakini hizi alam tara 100, kila ukifika mara ya 10 unatia nia tena, ya Rabbi, na kuomba mtu fulani ananifanyia ubaya na kuomba muangamize. Kwa kila ukifika mara 10 unatia nia tena, ya Rabbi, na kuomba mtu fulani ananifanyia ubaya muangamize, kwa dua hii. Kwa mpaka mara 100 utakuwa umetia nia mara 10. Naelewa vizuri? Kwa utasoma alam tara 100, lakini kila ikifika mara 10 unatia nia tena ile ile uliyotia mwanzo. Ukimaliza kusoma alam tara 100, sawa, utasoma tabbat yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhata lahab Wamraatuhu hammalatal khatab fi jidiha hablum min masad. Utapiga tabbat yada 1000. Narudia tena, ukishamaliza kusoma Alam Tara mara 100, utasoma tabbat yada mara 1000. Tabbat yada hunui chochote, wewe unazisoma tu zile mara 1000. Maana kila ukisoma mara kwanza unaanza bismillahi, unasoma tabbat yada, bismillahi, tabbat yada mara 1000. Tuko pamoja? Kwa hiyo utapiga Alam Tara 100 na kisha utapiga tabbat yada 1000. Ukimaliza kusoma kisomo hichi kwa uwezo wa Allah, ndani ya siku 3 Allah anakujibu dua yako. Ndani ya siku 3 Allah anakujibu dua yako, labda usiifanye kwa imani na ikhlas.